Miongoni mwa mikakati mikuu ya serikali ya 13 ya Jamhuri ya Kiislamu Iran ni kupanua wigo wa usafirishaji nje bidhaa kwa nchi mbalimbali ulimwenguni ikiwemo katika bara la Afrika. Kwa mujibu wa Dr. Farzad Plitan, mkurugenzi mkuu wa ofisi ya masuala ya Kiarabu na Kiafrika ya shirika la ustawi wa biashara la Iran, anasema kiwango cha bidhaa zilizoingizwa nchini Iran kutokea barani Afrika zilikuwa na thamani ya karibu dola milioni 60 mwaka huo, na bidhaa nyingi zilitokea Tanzania, Ghana, Ethiopia, Afrika Kusini na Kenya. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limefanya kikao cha faragha cha kuzungumzia kadhia ya Libya na nafasi ya umoja huo katika siku za usoni, lakini limeshindwa kufikia mwafaka. Tangu nusu ya pili ya mwaka uliopita 2021 na hasa baada ya kujiuzulu Khan Khubis, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya Libya mwezi Novemba mwaka jana, Baraza la Usalama la umoja huo limekumbwa na mivutano kuhusiana na masuala kadhaa yanayohusu nchi hiyo. Jumanne wiki hii Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliitisha kikao kuhusu Libya, lakini kikao hicho kilikumbwa na mizozo na mivutano mbalimbali, hasa kuhusu swala la kuteua mjumbe mpya wa umoja huo kushughulikia kadhia ya Libya. Mizozo hiyo imepelekea jopo la Umoja wa Mataifa linalofuatilia masuala ya Libya liongezewe muda mwezi Septemba mwaka jana. Muda huo wa miezi 4 unamalizika tarehe 30 mwezi huu wa Aprili. Huku hayo yakiripotiwa, wiki hii makundi hasimu ya Libya yalimaliza mazungumzo yao ya wiki moja katika mji mkuu wa Misri, Cairo, bila ya kufikia makubaliano yoyote kuhusu uchaguzi. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na Umoja wa Mataifa. Wabunge 12 kutoka bunge la Libya lenye makao yake mashariki mwa nchi hiyo na wabunge 12 wa Baraza Kuu la Taifa lenye makao makuu yake Tripoli, mji mkuu wa Libya, walikutana Cairo kwa upatanishi wa Umoja wa Mataifa, lakini Jumatatu wiki hii mazungumzo yao yalimalizika bila ya natija yoyote kuhusu uchaguzi. Mazungumzo haya yataendelea baada ya siku kuu ya mfungo wa mosi, yaani baada ya kumalizika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na mapumziko ya Idul Fitri. Naendelea kutegea sikio taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili Radio Tehran. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika EU ametangaza fedha za kuwasaidia waathirika wa mafuriko mabaya kuwahi kutokea katika historia ya Afrika Kusini. Musa Faki Mahamat ametangaza masikitiko yake makubwa kwa janga hilo la kimaumbile lililolikumba jimbo la KwaZulu Natal huko Afrika Kusini, mafuriko, kwa ajili ya kutoa misaada ya dharura, ikiwa ni wiki moja baada ya Afrika Kusini kukumbwa na mafuriko mabaya mno kuwahi kutokea katika historia ya nchi hiyo na kusababisha hasara kubwa za roho na mali. Idadi ya waliopoteza maisha kutokana na mafuriko hayo kwa mujibu wa taarifa rasmi za serikali ni watu 443. Hadi tunaandika habari hii, watu 63 waliokuwa hawajulikani walipo walikuwa hawajulikani walipo. Kadiri siku zinavyopita, matumaini ya kuwapata watu wengine walio hai yanazidi kupungua. Gavana wa mkoa wa KwaZulu Natal amesema janga hili lilitokea katika mkoa wetu, ni moja ya majanga makubwa sana ya kimaumbile kuwahi kurekodiwa katika historia ya nchi yetu. Serikali ya jimbo la KwaZulu Natal inakadiria kuwa mafuriko haya yamesababisha uharibifu wa mabilioni ya pesa na miundombinu. Wataalamu wa hali ya hewa nao wametabiri kuwa hali ya hewa inaweza kuwa mbaya zaidi kwenye eneo la fukwe za mashariki mwa Afrika Kusini katika siku zijazo. Hisa za shirika la Netflix ambalo ni jukwaa la uzalishaji na usambazaji wa filamu na dokumentari, yaani filamu za matukio halisi la Marekani, zimeporomoka vibaya na kwamba Jumatano wiki hii hisa hizo zilirejea kiwango chake cha mwaka 2019 licha ya kukua vizuri katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Jumanne wiki hii shirika hilo lililotangaza kupoteza wanachama 200,000 kote ulimwenguni katika kipindi cha miezi mitatu na kuporomoka vibaya hisa zake. Habari zinasema hisa za shirika hilo zimeporomoka kwa zaidi ya asilimia 30 na kulisababishia shirika hilo la Marekani hasara ya dola bilioni 50 juzi Jumatano. Pigo hilo ni la mara ya kwanza Kulipiga shirika hilo la Netflix katika kipindi cha zaidi ya miaka 10 iliyopita. Hivi sasa shirika hilo linahangaika kurejesha wanachama iliyowapoteza na kurejesha hisa na biashara zake katika hali ya kawaida. Netflix imesema itajikita zaidi katika kubadilisha watazamaji milioni 100 wa majumbani ambao hutazama Netflix bila malipo kupitia neno la siri, yani password, na kuwafanya walipie huduma za shirika hilo ili kufidia hasara hiyo kubwa ya makumi ya mabilioni ya dola. Pamoja na kwamba hivi sasa shirika la Netflix lina wanachama milioni 221.64, kumradhi, pamoja na kwamba hivi sasa shirika la Netflix lina wanachama milioni 221.64 likiwa ndilo shirika lenye wanachama wengi zaidi duniani, lakini limepata hasara ya dola bilioni 50 katika kipindi kifupi tu cha kujitoa wanachama 200,000 kwenye kampuni hiyo. Jambo hilo ni uthibitisho kuwa wanachama, yani subscribers, ni muhimu mno katika kuiapa utajiri mashirika kama hayo. Na makundi ya wapinzani wa utawala ghasibu wa Israel yamefanya maandamano mbele ya ubalozi mdogo wa Tel Aviv mjini New York, Marekani, na kutangaza uungaji mkono wao kwa wananchi madhulumu wa Palestina. Maandamano hayo yamefanyika kupinga ukatili na jinai zinazoendelea kufanywa na utawala wa kizayuni wa Israel katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina. Waandamanaji hao waliojumuisha makundi yanayopinga uzayuni kama harakati ya vijana wa Palestina walipiga nara kama vile Palestina itakombolewa kutoka kwenye mto hadi baharini. Vilevile wametoa wito wa kuendelezwa mapambano na utandawazi wa intifadha ya Palestina. Ripoti zinasema nara na kauli mbiu zilizotolewa na waandamanaji hao mjini New York zimewatia wahaka na kiwewe wanadiplomasia wa Israel. Msemaji wa ubalozi mdogo wa Israel katika mji huo amesema kauli mbiu na nara za waandamanaji hao zinatia wasiwasi. Mwanadiplomasia huyo amejaribu bila ya mafanikio kutetea dhuluma na jinai za miongo kadhaa sasa za utawala huo dhidi ya watu wa Palestina, na akadai kuwa nara kama hizo ndizo zilizochochea machafuko ya wiki za karibuni huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Akieleza wasiwasi wake juu ya kupanuka zaidi intifadha ya Palestina, afisa huyo wa utawala wa kizayuni wa Israel amesema baadhi ya watu wanataka kuleta machafuko hayo mjini New York. Ijumaa iliyopita Aprili 15, wanajeshi wa utawala haramu wa Israel waliwashambulia Waislamu waliokuwa wakitekeleza ibada ndani ya msikiti wa Al-Aqsa huko Quds inayokaliwa kwa mabavu na kujeruhi wa Palestina wasiopungua 160. Waislamu wengine zaidi ya 400 wametiwa nguvuni. Hujuma hiyo imezusha machafuko makubwa katika ardhi za Palestina inayokaliwa kwa mabavu.
Rais wa Urusi Vladimir Putin anadai kupata ushindi katika mji wa bandari wa mashariki mwa Ukraine wa Mariupol, akisema umekombolewa. Lakini wanajeshi wa Ukraine wanajibu mashambulizi, kwani zaidi ya raia 100,000 bado wamekwama mjini humo. Putin anasema jeshi halitaingia kwenye ngome ya mwisho ya Ukraine katika eneo hilo ambayo ni kiwanda cha chuma cha pua, lakini limekizingira ili kusiwe na hata inzi anayeweza kutoka kwenye kiwanda hicho. Wanajeshi zaidi ya 2,000 wa Ukraine wapo kwenye kiwanda hicho. Vikosi vya Urusi vinawataka kuweka chini silaha zao na kujisalimisha, lakini raia wa Ukraine hawaonyeshi dalili zozote za kukata tamaa. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani John Kirby anasema nchi hiyo inayaona mapigano ya kutoa mji huo kama yanayoendelea. Meya wa Mariupol Vadim Boychenko alitoa wito wa uhamaji haraka na kamili wa raia 120,000 waliokwama mjini humo. Boychenko alisema ni muhimu kuelewa kuwa kwa watu ambao bado wapo mjini humo, maisha yao yapo katika mikono ya mtu mmoja tu, Vladimir Putin. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa wito kwa mataifa ya magharibi kupeleka silaha zaidi na kuiwekea Urusi Vikwazo vikali zaidi.
Nchi washirika za Magharibi zimeahidi kuipatia Ukraine msaada zaidi wa kijeshi. Rais Joe Biden wa Marekani alikuwa miongoni mwa viongozi kadhaa waliochukua hatua jana Alhamisi kuwasaidia raia wa Ukraine kujilinda wenyewe. Rais Biden aliahidi kupeleka mizinga, magari ya kivita, droni za kimkakati na silaha. Thamani ya vyote hivyo ni dola milioni 800 na vitafanya msaada wa Marekani kufikia zaidi ya dola bilioni 3. Biden pia alitangaza msaada zaidi wa kiuchumi kuiwezesha serikali ya Ukraine kuendelea kufanya kazi. Wakati huo huo, alitangaza vikwazo zaidi. Alisema Marekani itainyima Urusi manufaa iliyokuwa ikiyapata siku zilizopita kwa kuzipiga marufuku meli za Urusi kuingia kwenye bandari za Marekani. Viongozi wa Ulaya pia wanasaidia kuwapatia silaha raia wa Ukraine. Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen na mwenzake wa Uhispania Pedro Sanchez walimwahidi Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine silaha zaidi walipozuru nchi hiyo. Viongozi wa Ujerumani na Italia wanajiandaa kupeleka shehena zao wenyewe.